Karibisha katika ibada hii, na nimekuja leo na nitakuja tena na tena. Wacha nichukue nafasi hii niwashukuru watu wa kaunti hii ya Migori kwa sababu wakati wa uchaguzi mwaka uliopita mlinipatia kura zenu, hata kama ilikuwa kidogo. Hiyo kidogo nimekuja kutoa shukurani. Nasema asante sana. Na nimekuja na shukurani nyingi tena, hata sio kwa sababu ya kura peke yake. Nimekuja kwa sababu mwaka uliopita Wakenya walifanya jambo la ajabu na ya muhimu. Siku nyingi katika taifa letu la Kenya tumekuwa tukifanya uchaguzi inakuwa na fujo. Tumekuwa tukifanya uchaguzi inaingia ukabila. Tumekuwa tukifanya uchaguzi ambayo inaleta sisi matatizo. Lakini mwaka uliopita Wakenya wote wa sehemu zote na jamii zote tuliweka heshima yetu kama Wakenya duniani kote. Watu walikuwa wanangojea mambo ambayo sio mazuri kutoka Kenya, lakini tuliwashangaza kwa sababu mwaka uliopita tulipiga kura, ikawa ni kura ambayo ilikuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza ilikuwa ni kura ambayo ilikuwa na amani, na mimi nawashukuru watu wa Uriri, Migori na Kenya kwa kura ya amani. Jambo la pili, tukapiga kura ambayo haikukuwa na misingi ya ukabila. Raila ambaye tulishindana na yeye alipata kura katika kila sehemu ya Kenya. Mimi vile vile nikapata kura katika kila sehemu ya Kenya. In fact, for the first time, a president was elected in Kenya with 25% in 39 counties for the first time. That was not the case in 2013. That was not the case in 2017. For the first time, we had an election where a president was elected with a majority of Kenyans from every county or most counties in Kenya. Na jambo la tatu ambayo ilikuwa ni ya muhimu ni kwamba kwa mara ya kwanza Kenya ilijulikana na uchaguzi ulijulikana kwamba wenye kuamua ni wananchi na Mungu. Unajua pale mbeleni ilikuwa inasemekana kuna watu wachache wanaketi mahali fulani na kuamua. Ikasemekana kuna watu wanaitwa deep state ndio wa kuamua. Sijui ngeni system ndio wa kuamua. Sijui nasikia hata ingine inaitwa machinery ndio ya kuamua. Lakini mwaka uliopita ilijulikana ya kwamba sio system, sio machinery, sio deep state, ni wananchi wanaamua kwa mapenzi ya Mungu. Ndio nimekuja hapa ndugu zangu watu wa Migori kuwaambia asante sana kwa sababu tuliweka heshima kama taifa la Kenya. In the community of nations, we demonstrated that we are a truly democratic country where the citizens have a say and where ethnicity and violence have no say in our elections. Na mimi nataka tukubaliane, na ndio mmeniona nimekuja hapa, na nimekuja hapa mara nyingi, na sijakuja kwa sababu nimekosa mahali ya kwenda, nimekuja makusudi. Nimekuja makusudi, deliberate, intentional, kwa sababu mimi nataka kuondoa kasumba ya zamani ya kusemekana ya kwamba kuna watu wanabaguliwa kutoka serikali ya Kenya.
We need a paradigm shift in the politics of Kenya. And that is why I want to say, without fear of any contradiction, that we are going to have a new dispensation in Kenya, where development, working together as a nation, is not going to be on the basis of what community you come from or what party you voted for. It is going to be on the basis of how much resources we have raised together as the people of Kenya using our taxes, and how all of us, without discrimination, are going to benefit from those resources on the programs, on the projects that will be rolled over across Kenya. Hiyo ndio msimamo wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie mjumbe wenu huyu Mheshimiwa Nyamita